I tell you, there is nothing we can give God, nothing yenye inaweza ikamuimprove. Hakuna kitu tunaweza mpatie imfanye Mungu mzuri zaidi, Mungu mkubwa zaidi. He needs absolutely nothing from all of us. All that he requires is a genuine heart. A genuine heart. The only way to test a heart is, can this heart release whatever it treasures the most as proof? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, hii nafsi ambayo inasema inaabudu Mungu, je, iko tayari kufika wapi?
Amen.
Your level of sacrifice is equal to your love for God.
Yes.
Upendo wako na Mungu unapimwa na kiwango chako cha utayari wako kujiachilia.
Amen.
It is your level of sacrifice, Pastor James. It is how far you're willing to go.
Yes.
Je, huu upendo wako ni wa kweli? Is this love genuine? Ni Mungu kweli unaabudu? Ni Mungu kweli unatafuta? So Mungu atataka kujua, oh, naweza taka sana kujua kama Pastor James umenifuatia nini? Unajua Yesu aliangalia kirende imejaa nyuma yake, akaambia kina Peter, akaambia hao usione wakiwa wengi, hao ni mikate. Hata ukiwa na marafiki watatu, sio wote wanaweza enda na wewe same distance. Kuna ule mtatembea naye akwambia, mimi nimechoka. Kuna mwingine atakwambia tusonga songe. Na kuna ule atakwambia where you go I'll go.
I'll go.
Sasa upendo wako na Mungu huwa inapimwa na how far are you willing to go. So Mungu akaambia Ibrahimu, na it was the first time Mungu kuita mtu rafiki. Mwambie nimeona wewe ni rafiki yangu.
Yes.
Kwa sababu haukuwa willing, yani haukunizuia kitu chochote cha dhamana kwako.
Ndio.
Hebu rudia huo mstari.
Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote.
Aha. Aha. Aha.
Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee.
Aha. Aha. Nimejua kwamba wewe kweli unaabudu Mungu.
Yes.
Kweli wewe unamuogopa Mungu sababu haukuzuia, haukumnyima Mungu chochote.
Ndio. Aha.
Uliza mwenzako, ni nini unaweza nyima Mungu wewe? Sisi hatuitishi Isaka, hatuitishi watoto, hatuitishi hiyo nini, hiyo mtihani ya Ibrahimu.
Yes.
Lakini Mungu ana njia nyingi sana za kujua kile unadhamini, kujua kile unapenda.
Yes. Amen.
Na hicho unadhamini sana, ile akafagwe, ile nadhani heri nikufe, hiyo ndio anakujiaga.